20 wa nchi na serikali za Afrika wamekutana jijini Nairobi kwa ajili ya kilele cha Chama cha Maendeleo ya Kimataifa cha Benki ya Dunia. Mkutano huo unaangazia sera muhimu kwa ufadhili wa kimaendeleo barani Afrika. Mkutano huo pia umefanyika katika jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi. Majid Hussein anatuarifu zaidi.
Viongozi kadhaa wa nchi na serikali wamekusanyika Nairobi kwa siku ya mwisho ya mkutano uliowaleta pamoja marais tofauti tofauti barani Afrika. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja na serikali ya Kenya na Benki ya Dunia. Rais William Ruto akifungua kikao cha wakuu cha nchi na serikali za Afrika katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa jijini Nairobi. Usalama umeimarishwa jijini Nairobi huku wakuu wa mataifa kutoka bara la Afrika wakikutana kwa ajili ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa. Viongozi wa Afrika wanazindua ajenda ya kijasiri ya mabadiliko katika mkutano huo, huku wakipata kipaumbele ajenda kabambe inayolenga kuboresha maisha.
Like many IDA countries, Ethiopia faces unemployment and a skill gap challenge, with the government prioritizing accessible education to empower citizens while encouraging youth engagement in startups across various fields.
Rais William Ruto alisema mkutano huo ni muhimu kwani unaimarisha dhamira ya Afrika katika kuleta maendeleo.
Long-term concessional financing is vital, as many Africans and other developing nations face severe debt crisis. This financial strain hampers our efforts to combat climate change, transition to low-carbon economy, and adequately fund essential sectors like education, health, and social protection.
Majid Hussein, Look Up TV,